Kutoka Benjamin Mkapa Stadium, game ya Simba dhidi ya Kagera Sugar imemalizika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kufanikiwa kulipa kisasi baada ya mchezo wa kwanza kule Kagera kufungwa. Leo mchezo wa marudiano amefanikiwa kupata ushindi. Mbele yangu niko na Wilson Oruma. Simba anapata ushindi wa magoli 2-0 baada ya sare katika mchezo wa ligi kuu, sare mbili mfululizo. Anapata ushindi wake leo wa kwanza kwenye ligi kuu. Au ushindi wake wa pili baada ya Ruvu Shooting.
Pili baada ya Ruvu Shooting.
Hiyo ikiwa ni baada ya sare ya Yanga, sare ya Namungo, tena anapata ushindi. Anakuwa tofauti ya alama 8 dhidi ya Yanga wanaongoza kileleni. Kwa ligi inavyokwenda, performance ya Simba inavyokwenda, unaipa asilimia ngapi Simba katika mbio bado za ubingwa?
Simba kwenye mbio za ubingwa kwangu nitawapa 30%. Ya 30%, lakini kwa Young Africans wenyewe nitawapa 70%. Yes, ndo rating ya mbio za ubingwa namna ambavyo nitaweza nikaweka kwa gepu hilo la alama 8 ambalo limesalia baada ya Simba kushinda hii leo dhidi ya Kagera Sugar.
Simba anapata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Kagera Sugar. Simba wameimprove au Kagera Sugar ilikuwa dhaifu zaidi?
No, sikuona kama Kagera Sugar walikuwa dhaifu, lakini ninachokiona ni mbinu za mwalimu Pablo hii leo zimeweza kufanya kazi na zimeweza kufanikiwa. Na mimi kama kocha mdogo mara nyingi huwa tunajifunza. Nimeona kitu kipya hii leo kwa kocha wa Simba ambacho of course kwenye mechi ya kwanza alifanya kitu kwa maana kuintroduce kitu kipya.
Sidhani kama wanaondoka, wanaongea.
Mimi kama kocha mpya, kama kocha kijana, mara nyingi huwa tunajifunza vitu vingi kwa coaches hawa wapya wa kigeni ambao wanakuja kwenye mpira wetu. Kwenye mechi ya kwanza kule Kaitaba, Pablo alikwenda na force number 9 au namba 9 kivuli au namba 9 wa uongo, watu wanaweza wakachagua jina lolote, kwa maana akimtumia Bernard Morrison, lakini eventually haikuweza kufanya kazi kwa sababu Simba ule mchezo alipoteza kwa bao 1-0. Leo hii amekuja na force number 6. So unaelewa? Alikuja na namba 6 wa uongo akimtumia Henock Inonga. Henock Inonga leo amecheza kama force number 6, na wakati Simba inashambulia alikuwa ana drift au alikuwa anasogea upande wa kushoto. Ina maana Simba walikuwa wanacheza na defenders watatu kumsogeza zaidi Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein wawe na uhuru zaidi wa kuweza kushambulia, lakini pia kumpa Mzamiru pamoja na Bwalya uhuru zaidi wa kwenda kushambulia. Na wakati Simba wakizuia alikuwa anasogea karibu zaidi na Mzamiru kwa sababu Simba alikuwa anazuia na 4-2 3-1. Kwa hiyo alikuwa anatoka pembeni anasogea karibu zaidi na Mzamiru. Hiyo kimsingi iliwafanya Simba wawe wagumu sana once wakishambuliwa na Kagera. Na kitu kingine kizuri ambacho nimekipenda hii leo Simba tunajua kwamba ni timu ambayo inapenda kucheza kwa kumiliki mpira. Lakini ukimwona mwalimu Pablo hii leo ameamua kuwapa Kagera Sugar wacheze mpira zaidi, yeye akaamua kucheza zaidi kwenye counter attack, sio? Na hata ukiangalia magoli ambayo wamefunga Simba wamefunga zaidi kwenye counter attack. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi kama kocha mdogo ambaye kocha anachipukia, ni vitu ambavyo unaangalia kwenye mechi kama leo ya Simba, kocha wa kigeni, unajifunza, unajiongeza vitu vipya. Kwa hiyo nafikiri Simba walikuwa vizuri zaidi tactically, na mwisho wa siku unasema walistahili kuondoka na ushindi huo wa bao 2-0.
Miaka 4 iliyopita Simba amekuwa na kikosi bora na mataji ya ndani amekuwa kuyachukua sana, na sio akiyachukua tu, akiwa na performance nzuri. Sasa hivi Simba wanasuasua. Baadhi ya mashabiki na taarifa ambazo sio rasmi zinadai kwamba Simba msimu huu wanasuasua, lakini hawaamini kwamba wanasuasua kwa sababu ya kikosi chao kimepungua ubora, lakini wengine wanaamini kwamba wanasuasua kwa sababu ya ubora wa mwalimu. Wengine wamefikia hatua kusema kwamba msimu huu kisha iwe isiwe, mwalimu anaiachia timu. Ukijaji performance ya Pablo Franco mpaka sasa, anastahili kuendelea, anastahili kuwepo?
Mimi ni kocha, sio? Mimi ni kocha na huwa sipendi kuona mwalimu mwenzangu anapoteza kazi. Na mimi kwenye mpira wa miguu huwa naamini consistency kwenye technical bench Yaani kocha anapopewa muda mrefu wa kufanya kazi ndo kocha anaweza akatengeneza timu ya ushindi, sio? Pablo ameikuta Simba ipo mwishoni mwa ile project au mwa ile timu ambayo Simba walitengeneza timu ya ushindi. Umeelewa? Alikuta Simba kipindi ambacho imeondokewa na nyota wawili. Unazungumzia magoli zaidi ya 42 yameondoka kwenye kikosi cha Simba, kwa maana alivyoondoka Chama, alivyoondoka na Miquissone. Amekuja kipindi ambacho Simba imesajili wachezaji wengi wapya. Kipindi amekuja kina Sako, kina Duncan Nyoni, umeelewa? Imesajili kundi kubwa la wachezaji wapya. So umeelewa? Kwa hiyo to me kama Simba watamfukuza, nitasema hawakumtendea fair. Hawakumpa muda wa kutosha wa yeye kuweza kuwaelewa wachezaji, kuweza kuweka idea zake kwenye kikosi na kuziona zikianza kufanya kazi. Sio? Kwa hiyo kwa mimi ninachokiamini, kama Simba kweli wanataka kufanya fair, bado ampe Pablo muda wa kuendelea kufanya kazi na hiki kikosi, pengine msimu mmoja, misimu miwili, wakiamua vinginevyo, kwangu mimi nitaona kama ni fair. Lakini kwa sasa kama wataamua kumfukuza, kwangu mimi nitaona kama sio fair. Of course nafahamu wakati anakuja walimpa vipaumbele. Walimwambia atetee ubingwa, lakini afike kwenye semi final kwenye mashindano ya kombe la shirikisho hajafikia. Umeelewa? Kwa hiyo kwa maana ya mipango ya ndani ya klabu, kwa target ambazo walimpa, wanaweza kaamua kwamba bwana, tulikubaliana haya, kimsingi hatukuweza kufikia. Wanaweza kaamua, waweza wakamtoa. Lakini kwangu mimi ninachokiamini, Pablo ameikuta Simba iko kwenye transition period, ipo kwenye kipindi cha mpito. Imeondokewa na wachezaji nyota, imesajili wachezaji wengi ambao ni wapya. Umeelewa? Kocha anahitaji muda kudevelop idea, kuweka idea yake kwenye kikosi, apate timu ambayo ina reflect, timu ambayo inaakisi idea zake ndani ya kiwanja. Umeelewa? Kwangu mimi muda huo Pablo hajaupata. Kwa hiyo nikisema wafanye fair ni kumpa muda Pablo msimu ujao wamwangalie namna ambavyo anaweza akafanya kazi na kikosi cha Simba.
Mara nyingi Yanga amekuwa akiongoza ligi, baadaye Simba amekuja kukaa katika hatua za mwisho anachukua ubingwa yeye. Sasa hivi wengi wameanza, matokeo ya Yanga ya karibuni yameanza kuwapa ishara, oho, tunarudi tulipotoka au tunarudia historia ilivyokuwa. Kwa mtazamo wako, kwa mwenendo wa Yanga, sare tatu mfululizo japokuwa hajapoteza, mechi zimebakia almost 7 kama sijakosea za kuwania ubingwa. Ili Simba mfikie Yanga anatakiwa kufanya vibaya kwenye mechi tatu, huku yeye akiwa anafanya vizuri. Kwa namna ambavyo anaenda Yanga na kukosa matokeo haya kwa mechi tatu za karibuni, unadhani ni nini ambacho kimekumba Yanga?
Sometimes kwa namna ambavyo inatokea, kuna sometimes wamekosa matokeo kwa sababu ya kukosa nidhamu. Yes, kuna sometimes wamekosa matokeo kwa sababu ya kukosa nidhamu. Kuna sometimes wamekosa matokeo kwa sababu ya kuwa na bahati mbaya. Umeelewa? Kwangu hizo sababu mbili naweza nikaziweka kwamba ndo chanzo cha Young Africans kwenye hii michezo mitatu hakuweza kupata matokeo ya ushindi. Bahati mbaya na kukosa nidhamu ya mchezo. Unaelewa? Na nikisema kukosa nidhamu ya mchezo ni kwa mfano kwenye mechi yao dhidi ya Tanzania Prisons, Yanga walikuwa hawana nidhamu ya mchezo. So umeelewa? Na kwa nini nasema hakuwa na nidhamu ya mchezo ni kwa sababu kwanza walipata mkwaju wa penalty. Sio? Mkwaju wa penalty ambao mpigaji wa penalty wa Young Africans tunamfahamu ni Juma Shabani. Unaelewa? Lakini wakati Juma Shabani anakuja kutaka kupiga penalty, Saido alimzuia akampa penalty Mayele. Umeelewa? Kwangu ile ni utovu wa nidhamu. Umeelewa? Maana ni kwamba watu wametaka kuleta ubinafsi. Sawa? Yaani mafanikio ya mtu mmoja yamezidi mafanikio ya timu nzima as a group. Kwa sababu as a group, sawa, chini ya kocha Nabi wamekubaliana kwamba bwana mpigaji penalti Juma Shabani. Umeelewa? Kwa hiyo kukataa Juma Shabani asiende kupiga penalti, manake pia unakiuka Maagizo na maelekezo ya kocha. Unakiuka maagizo na utaratibu ambao as a group Young Africans wamekubaliana. Yes, ingewezekana Juma akakosa kwa sababu huwa inatokea duniani, wachezaji wanakosa penalti. Ronaldo ameshakukosa penalti, Messi ameshakukosa penalti. Umeelewa? Pele ameshakukosa penalti. Inaweza kutokea pia Juma akakosa, angekosa ule mkwaju wa penalti, lakini akose Juma. Umeelewa? Akikosa Juma tunasema huyu ndo mpigaji ambaye as a team tunamwamini. Sawa? Imetokea bahati mbaya akakosa kama ambavyo wengine huwa wanakosa. Umeelewa? Lakini kumpa Mayele apige penalti kwangu ulikuwa ni utovu wa nidhamu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo nimesema ni utovu wa nidhamu ndio chanzo cha Young Africans kukosa matokeo kwenye hizi mechi tatu. Sababu nyingine nisema ni bahati mbaya. Yes, sometimes kulikuwa na bad luck inatokea, wanakosa nafasi, umeelewa? Kwa sababu mind you, kwenye hizi mechi tatu zote ambazo Young Africans hakupata matokeo ya ushindi, hajacheza vibaya. Umeelewa? Still amecheza vizuri. Kilichokuwa kinakosekana ni mpira kuingia kwenye nyavu. Mind you, ziko nyakati ambazo unaweza ukacheza vibaya na ukashinda mechi. Ziko nyakati ambazo unaweza ukacheza vizuri ukafungwa au ukapata sare. Msimu huu Young Africans ziko mechi ambazo hakucheza vizuri kabisa, lakini ameshinda. Umeelewa? Lakini kwenye hizi mechi tatu ziko mechi ambazo Young Africans amecheza vizuri sana, lakini still hakupata matokeo ya ushindi. Hiyo inatokea kwenye football, lakini nimeweka precise hizo point mbili, utovu wa nidhamu, sawa, lakini pia baadhi ya mechi walikuwa na bahati mbaya.
Sasa kipi ambacho Yanga wanatakiwa kukifanya ili kuzuia ule mrudio wa ile historia kwamba wanaongoza ligi lakini baadaye Simba anakuja kuchukua kombe?
No, kwanza mimi I don't see kama, sioni kama Yanga anaweza akatupa hii nafasi ya msimu ya wao kwenda kuchukua ubingwa. Umeelewa? Bado naona wanayo nafasi kubwa. Umeelewa? Kwangu mimi kama Yanga wangekuwa wanacheza vibaya, sawa, ningepata wasiwasi kwa mbona kama ubingwa inaweza kawa kama siku nyingine wanaongoza ligi lakini mwisho wa siku wanaachia ubingwa. Lakini ukiwaangalia Yanga wanacheza vizuri. Umeelewa? Kinachokosekana ni mpira kuingia kwenye nyavu. Strikers wake kina Mayele bado wana confidence, bado wanakaa kwenye nafasi za wao kuweza kufunga magoli. Umeelewa? Lakini goli halifanyaje? Haliingii kwenye wavu. So, umeelewa? Hii sasa inakupromise kwamba mechi yoyote ya karibuni hapa inayokuja Yanga atafunga goli na eventually Yanga atashinda mechi, kwa sababu hapati matokeo kwa sababu hachezi vizuri. Umeelewa? Hapati matokeo kwa sababu ya hizo sababu ambazo nimezitaja, bad luck na indiscipline ambayo imetokea kwenye mechi iliyopita dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo bado naamini gepu la alama 8, gepu la alama 8, bado naamini Young Africans wapo kwenye siti ya dereva. Umeelewa? Ubingwa ni wao kufanyaje? Kuutupa, kwa sababu Yanga ana shida kumwangalia Simba. Yanga wanajiangalia wao. Sawa? Kama Simba ataendelea kuwa na consistency ya kupata matokeo ya ushindi, watawaacha waendelee kupata consistency ya matokeo ya ushindi. Sawa? Na wao wanachofanya ni wanachopaswa kufanya ni kuendelea kushinda michezo yao. Umeelewa? Of which mimi ninachokiona hawapaswi kuwa na wasiwasi kwa sababu still wanacheza vizuri, kinachokosekana ni goli kuingia kambani, kinachokosekana ni alama tatu. Umeelewa? Hicho ndio kitu pekee ambacho unakiona kwa Yanga, na so far ndio kitu ambacho kimewafanya kwenye hizi mechi tatu ambazo wametoka sare hawakupata matokeo ya alama tatu.
Nikushukuru sana Wilson.
Nashukuru sana.